Mwanangu, sasa hapa uolewe.
Mama, mimi niolewe tena?
Sasa wewe umeshakuwa
Ni ndio mama, nimekuwa sawa, lakini mimi sinasubiri matokeo mamangu jamani.
sawa mwanangu. Hayo matokeo yakitoka, hali ya kuwa umeshapata mji wako, utaenda kuendelea na kazi zako, au ni vibaya mwanangu?
Mama, hapo ni vibaya. Yaani hapa tusubiri kwanza matokeo yatoke. Mimi nimeajiriwa, kazi yangu nifanye, afu mama ndo naolewa.
Mwanangu, uende tena kule ukafanye kazi, ukipata je mwanaume wa ovyo ovyo akakuoa. Kumbuka mjini kule wanasemaga sijui mateja sijui manini ndio yamejaa kule. Leo kaolewe mjini kule mwanangu, na hapa kijijini kuna shida gani?
Kwa hiyo mama, unataka kunifananisha na yule Esther aliyeolewa pale jamani?
Sasa nikufanishaje? Yule ni Esther, wewe ni Maria. Sasa wewe nikufanishaje na yule? Kwanza yule ni kabila nyingine. Sawa mwanangu.
Lakini mama, sipo tayari kuolewa saa hizi mamangu jamani, nielewe. Yaani hapa nasubiri kazi yangu tu niajiriwe tayari mama jamani.
Sasa kwa hiyo unapingana na mimi? Unapingana na mimi?
Hapana mama.
Hapana kitu gani? Sasa nasema hivi Mariam, haya maneno nimeongea hapa ni ya mwanzo na mwisho. Kuanzia kesho, kesho kutwa hapa nyumbani mahali naingia kwa niaba yako wewe. Sawa mwanangu? Inatakiwa uolewe.
Mama.
Kusoma kitu gani? Si umeshasoma? Hata huko unakoenda kwako huko unaweza kupata kazi yako, ukajiajiri mwenyewe, ukaendelea na maisha yako na familia yako. Kusoma kitu gani?
Lakini mama,
Lakini mama nini? Nasema hivi, utake usitake unaolewa na kesho kutwa mahali inaingia hapa. Tumeelewana? Hebu toka hapo kwanza. Nenda kachukua maharage kule uogote utenge. Lakini kitu gani? Pumbafu wewe. Unataka uniletee mimi ujinga? Kusoma kusoma. Yaani usitake usitake utaolewa. Ala. Na huyu kaka yako Madu yuko wapi?
Sijui sasa.
Peleka maji muangalie ndani mwake.
Odi.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu. Mariam.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo za hapa nyumbani.
Nzuri, karibu tupo.
Asante mama.
Karibu tukae kwenye kiti.
Asante.
Mariam. Mariam.
Abe mama.
Njoo mwanangu.
Na nakuja.
Tupo mwanangu.
Asante mama. Ah, Sofia. Mariam. Karibu. Asante.
Leta kiti basi hapo na wewe. Kiti basi. Hivi vita alivyotengeneza marehemu baba yenu.
Tupo Sofia.
Asante Mariamu.
Mambo?
Poa, mzima?
Mi mzima.
Za hapa?
Za hapa nzuri tu. Vipi utokako?
Nitokako ni wazima.
Eti? Karibu.
Asante.
Niambie mwanangu Sofia.
Nina usemi sasa mama.
Mama yako anasemaje?
Hana usemi.
Eti. Tupo.
Asante mama. Yani Mariamu umependeza.
We. Mwenzangu napendeza wakati huko ndo kijijini kwetu.
Haya, mmeanza sasa. Mimi niwapishe kwanza maana mmeshaanza hayo mambo yenu.
Haya mama.
Mimi niko jikoni tu.
Sawa.
Haya.
Mama, si utengenezeko sana na kiporo chicha asubuhi asubuhi.
Mmeanza? Yaani wewe ni kula, tukiamka kula.
Si amezoea mama mjini shule.
Ah, achana naye huyo.
Niambie shoga yangu. Vipi?
Safi tu, za huko utokako shule huko.
Mwenzangu, masomo ndio hivyo tunapambana nayo. Japo tumshukuru Mungu, tutasubiri matokeo tu kwa kweli.
Kwa unatumaini kwamba umefaulu?
Hiyo mama, natumaini nitafaulu. Yenyewe ni lazima. Kazi nitapata tu. Sina hata wasiwasi. We. Mama, sijakusikia. Vipi maendeleo yanaendelea huko kijijini?
Maendeleo yanayoendelea hapa kijijini mbona ni yako vizuri tu.
Esther sikaolewa mwenzangu.
Esther kashaolewa na tayari ana mtoto.
Sasa alivyoolewa. Mama sasa anataka mimi niolewe.
He, uolewe tena? Vipi kuhusu shule?
Mwenzangu, mama yangu hataki hata kunielewa. Wewe unanishaurije nifanye nini mimi sasa? Kwa sababu mimi sitaki, nasubiri kazi yangu niajiliwe, nikishaajiliwa hapo sawa sawa, naweza nikaolewa.
Lakini sungekaa na mama chini ukamuelezea kwa kina.
Yule mama hataki hata kunielewa. Mimi mwanae. Juzi nimemwelezea. Akasema utaki sitaki lazima utaolewa.
Lakini mama kwa nini anakuforce kuolewa japo wewe hujapenda?
Ah, mwenzangu unasema tu kwa kweli. Wewe bado hujaolewa tu kwa kweli.
Mimi sijaolewa lakini bwana tuachane na hayo.
Vipi wazazi wako hapo?
Wazazi wapo.
Wanaendeleaje?
Wenyewe wanaendelea vizuri.
Eti. Mwenzangu. Sawa bana, huko ndo kijijini kwetu.
Vipi kuhusu maendeleo jamani huko? Unajua sasa hivi ni miaka mingi hatujaonana, miaka 4 ndo tumekutana leo.
Yeye ni kwa kweli. Ndio hivyo hivyo yani. Unajua nimekumisi sana jiko zamani zamani miaka 4 yote.
Sasa umenimisi siku zote hizo umekuja hata kufika nyumbani hamna.
We, mama yangu, unataka uzo mwage. Mama nenda wapi?
Sasa unamuaga.
Mwenzangu kazi za hapa nyumbani atafanya, uoshe vyombo, upike, sio ufue, na atafanya. Na yeye mama sasa naye ameanza kuzeeka yule.
Tatizo lako wewe. Uvivu ndo nakusumbua. Unajua umezoea mazingira ya shule. Ndio maana unaona hivyo vikazi ni vigumu sana.
Mwenzangu, kuzurura hata hivyo sipendagi tu kuzurura.
Kwa hiyo ukija nyumbani,
Hebu ngoja kwanza la shosti. Wewe yule kaka ambaye tulikuwa nakaa mimi darasa la kwanza, la pili, la tatu. Yule ambaye kana na wale mzee, yule si nani mashaka mashaka.
Benja.
Benja huyo yuko wapi?
Benja yupo
Wewe mbona wapi mjini au?
kwao hapa hapa kijijini.
Maskini na siku tungine nifika hapo sijemuona kaka jamani.
Yaani wewe unavyosema kwamba mama anakuzuia kutoka hapa nyumbani utamuoneje kwa mfano?
Na kweli sije nikamuona kwa kweli. Nifanye nini sasa nipate kumuona? Unajua siku nyingi simuoni, miaka mingi imepita.
Wewe unasema unasubiria ajira na Benja unamtafuta wa nini?
Bana sikumuona tu jamani, kumuona kuna shida gani?
Wewe endelea na nani kusubiria ajira. Mambo ya wanaume achana nayo. Yatakuharibia mipango yako.
Sawa bana, mimi nishakuelewa.
Kiza.
Naam.
Kuna habari nimezipata hapa kijijini.
Habari gani?
Kuna dada yake na Maduhu amekuja kutoka mjini.
Ah, yule ambaye alikuwa ameenda kusoma.
Yule yule aliyeenda kusoma amerudi.
Yule nilikutana naye juzi kati. Nilikuwa natoka kwa mzee Idi hivi. Nilikuwa nashuka hivi nikapishana naye njiani.
Ulikutana naye?
Nilipishana naye.
Mimi nimesikia tu sijawahi kukutana naye.
Ah, mzee ni chombo.
Ah, eti.
Yeah. Aha. Yaani kile ukikiweka ndani. Ah, kimu unakaa kabisa unatulia, una wasiwasi.
Alafu sasa nimesikia kitu kingine.
Kitu gani?
Kwamba eti kachumbiwa, analazimishwa kuolewa kweli?
Analazimisha kuolewa.
Analazimishwa kuolewa kabisa. Da.
Na sisi watu wa vijijini tunapendaga ng'ombe.
Yaani anapenda ng'ombe sana. Yaani yeye haangalii mtoto wala nini. Yeye anajali ng'ombe.
Yaani mtu kamaliza sijui chuo, anashindwa kumtafutia kazi ya maana, aende kukaa huko maofisini, anabaki tu nyumbani. Yaani sasa aolewe hivi? Sisi tuko vipi kwanza hapa?
Unajua nini? Yaani hapa kijijini sio eti anaolewa kwa ajili ya kuishi. Yaani wengine wanamchukua tu kwa ajili ya kumchezea.
Hilo na yenyewe neno.
Naam mama.
Mimi nimekuita hapa.
Naam.
Na jambo la kukueleza. Sasa Mariam amerudi kutoka masomoni.
Naam. Ni kweli.
Lililopo hapa inatakiwa aolewe.
Aolewe tena?
Sasa
Kwa asiende na masomo tena aolewe.
Sasa ameshasoma hivyo. Kwani mtu akiolewa aliyomaliza shule akiolewa afai kuna nini kusoma?
Labda tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa kamaliza. Sawa. Yes, sikamaliza sikahitimu chuo kikuu.
Ndio. Ndio.
Labda tungefanya labda asubirie ajira kwanza, afu mengine ndo afuate.
Sasa Maduhu,
Naam.
hilo ni swala ambalo halipo. Kwani akiwa ameolewa afu akasubiria ajira kuna ubaya gani?
Kwa mama nataka aoleze, mama tayari ushampatia mchumba, si ndio hivyo?
Hapa ni kijijini, hawezi akakosa mchumba na wachumba wapo. Sasa huoni kama ni jambo jema hilo?
Ndio maana nilivyokuwa nilivyoanza tu nikajua kwamba hapa mama lazima kuna kitu amemezesha hapa. Sasa ushakupa yale mambo yako.
Hapana, mimi hawajanipa, lakini mimi ni mzazi na yule ni mwanangu mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unataka wewe bebe mimba hapa nyumbani?
Unasikia mama? Kwanza samahani, wewe ni mzazi wangu.
Ndio.
Ila kwenye hilo swala tutakuwa kushoto kidogo kwako. Marehemu baba kipindi anafariki alisema kwamba swala la shule watoto wakazie shule sana. Sasa ndo kama hivyo sasa, mdogo wangu mimi kasoma, kamaliza masomo yake. Kwa nini tuasubirie ajira? Mimi ningependa tu mama asubirie ajira.
Sawa mwanangu. Lakini swala la kuolewa liko pale pale. Asubiria ajira, asisubirie ajira, lakini kuolewa kuko pale pale. Inatakiwa Mariam aolewe, ameshakuwa.
Sawa kakua, lakini sasa ungemwacha basi kidogo. Kwanza cha kwanza, wewe Mariam mwenyewe ushaongea naye.
Ndio maana nimekuita wewe kaka yake nikueleze. Kwa sababu ukija kuangalia Mariam huyo ni mtoto wa kike tu. Nimekwambia wewe kama baba wa familia, yule ni wa kumfikishia tu. Sawa?
Lakini nahisi itakuwa ni swala gumu. Maana zamani mama mlivyokuwa mnaenda ni ile tu kama mtu mnaelewa, wazazi wanaelewana kule, afu wewe tayari ni hivyo unapitia tu hivyo kirahisi. Lakini kwa watoto wa sasa hivi sio rahisi kama atakubali. Kwanza akatoka chuoni mama, kwa umri alionao kweli unahisi mama anaweza kawa hana mchumba kweli kwa haraka kwa jinsi unavyoangalia wewe?
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ila na wewe ni mtu mzima. Na wewe unatakiwa ukae na Mariam umwambie swala la kuolewa.
Sawa. Sawa sawa.
Sio mwambie masuala mengine. Yaani hapa na kinachotakiwa Mariam afanyaje?
Aolewe.
Aolewe. Sawa?
Sasa tajaribu, lakini nahisi itakuwa ngumu sana hiyo.
Itakuwa ngumu kiaje mwanangu?
Wanachuo mama, wanachuo.
Sasa iko hivi, Maduhu nisikilize.
Na.
Unisikilize mimi mama yako.
Sawa sawa.
Mariam ataolewa.
Lakini nisionyeshe mgomo sana kwa sababu mimi kwanza ndo mimi mwenyewe siolewi, afa anaolewa ni Mariam.
Nimemaliza.
Kama akikubali ataolewa, haina shida.
Haya. Nenda kafanye kazi zako.
Aya.
Sasa hapa Maduhu ameanza kukataa. Yaani kaenda pembeni na mimi kabisa. Ila mimi ndo mama. Wakubali wasikubali, mahali itaingia na Mariam ataolewa.
Ilipoingia lile goli, kichwa kililia pap.
Ehe. Si nilikwambia Paulo kwamba mambo ya kubeti achana nayo. Eh?
Ndugu yangu, unajua nishazoea kwa sababu nilibahatisha kile kipindi.
Ah.
Naam.
Acha ngoja nikupange Paulo.
Mambo ya kuna beti, mwishoni utaliwa hela zote ambazo ulizonazo kwa sasa.
Ah, najua wewe unaongea hapo, wewe sio mshabiki mpira. Mimi ndo najua mimi nashabikia mpira.
Unaona?
Sema mwanangu Mayele mtu mbaya sana Mayele.
Ah, we Mayele hata mimi wanaposimuliaga yani namsifia sana japo sipendagi kumshabikia kushabikia mpira.
Kwa hiyo wewe ni mwana Yanga au?
Ah, mimi ni mwana Simba ila
Sasa wewe unashabikia kitu gani? Au nyinyi ndio mnaenda kujaza ukumbi yani?
amna, yani mimi kwangu kulipia 500 yani naionaga kama kubwa sana.
Ile go go.
Sasa ukisema kwamba hivi niwe nashabikia mpira kweli? Ah, yani mimi sasa hivi najali kupiga jembe. Ndio kipato changu hicho.
Sikia, mababu, mabibi, wanani si manani kule mashangazi mpaka wazazi wetu wamelima kweli. Walichoambula ni kipi?
Hewa. Ila ngoja nikupange sasa.
Sasa
Walipoambulia hewa, unajua nini? Sisi vijana kama vijana inatakiwa kuchapa kazi.
ili tuishie wapi sasa?
Ndio maana Magufuli alisema kwamba hivi hapa ni kazi tu.
Japo sawa Magufuli alisema eti hapa ni kazi tu, kazi kwake sio kwangu bwana.
Kwamba sio kwako, sio kwako, sio kwako.
Wewe angalia dunia ya leo.
Vipi mishe yako ya kupiga kamera?
Ah.
Inaenda vizuri?
Ndo maisha yangu mimi. Maki mimi natembea nafanya.
Ah, mwanangu wao.
Sawa. Oh, Madu.
Oh, baba, mzee wa kazi.
Shwari baba. Sana sana.
Bwana tupo maskini.
Mwenyewe huyu. Karibu bwana.
Baba.
Sasa unaona jamaa wangu ashakuwaga shehe.
Madu mwenyewe huyu.
Utamweza wewe.
Hao ndio wale nini?
Unajua nini?
Mashehe ubwabwa.
Eh?
Umeanza zako sasa.
Shehe ubwabwa huyo.
Watiane.
Ah, unajua nini?
Eh.
Kaja kitu nasoma mwanangu jamani mpaka. Yaani kama si mtu gani mwanangu? Yaani kapole kapole. Yaani mwanangu umechangamka sana sasa hivi. Sana. So kipindi sio tofauti na kipindi ulipokuwa unasoma. Mwanangu sasa hivi umechangamka sana.
Unajua nini? Mambo ya shule. Kuna vitu nilikuwa na vitafakari. Sasa bado nasoma alafu niendeleze usera.
Kila kitu.
Lazima mtakufa bure.
Mimi namwambia achane nao mambo.
Sasa sikiliza. Sasa sikilizeni wanangu. Kuna ishi moja hapo nyumbani. Kiukweli sielewi. Unajua kwa sababu gani? Jana asubuhi shangaa maza ananiita bana. Kanisa kanambia kwamba eti ndugu wangu aliyemaliza chuo kikuu juzi juzi hapa aliyekuja pale nyumbani.
Ndio.
Eti kwamba si mara olewe, achana na masomo, achana kusubiri ajira. Maana masomo tayari kashamaliza. Anaposema yeye eti si ndo kuna mchumba, si kuna mchumba, si naye apatikana eti aolewe. Sasa mimi hiyo swala sijalipenda, yani kwa binafsi yangu mimi sijalipenda hilo swala kiukweli.
Nani?
Yani sijalielewa.
Ah, unajua bwana Madu sana.
Sawa sawa.
Hicho kitu ambacho nakizungumzia ni kweli. Ina maana kwamba kuna sister yako hapo nyumbani, si ndio?
Ndio.
Kamaliza chuo.
Chuo kikuu.
Afu maza na disi yani aolewe.
Anataka aolewe.
Maisha yetu hapa kijijini ni sawa tu kuolewa, unaona?
Ah, lakini bwana vitu vingine ni vya kutafakari kwanza. Unajua? Ni sawa yule ni mzazi, sawa. Lakini hapa naye kama kaka mtu, unajua yule pale kamaliza chuo, sawa. Maana yake ni ana elimu tosha kabisa, unaona? Kasema anaweza akajiajiri yani sawa, akajiendelezea akafanya vitu fulani.
Alafu kitu ambacho mimi kimenikera zaidi, sawa. Ina maana mama kakiuka maagizo ya mzee.
Naam.
Mzee alisema hivi, wanangu mzingatie nini? Elimu. Japo kwa mimi nilifeli sikata.
Elimu
Mimi kweli kikweli mimi nilifeli.
Ndio ni
Ila ndugu yangu tushukuru Mungu ndugu yangu yeye kafaulu. Sawa. Sasa jinsi alivyofaulu sasa. Mama sasa nataka aolewe. Eti kama ni ajira asubiria upo kwake huko kwa eti aolewe. Kiukweli wanangu mimi sijaielewa. Yaani sijaipenda kiukweli.
Ni bwana pole rafiki yangu.
hiyo kidogo ina
Ina noma.
Pole lakini wewe kama kaka mtu, mimi nataka nikushauri kabisa, usikubali.
changamoto hiyo.
Yaani usikubali hivi hivi kirahisi rahisi mdogo wako kuolewa ndugu yangu.
Sasa labda ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Lakini kwa upande wangu mimi hilo swala mimi sijalipenda kiukweli.
Kweli tumetoka mbali sana. Kwa hiyo mambo ya kushauriana ni mambo ya kawaida tu, au mnaonaje nyinyi?
Ndio hivyo kaka.
Sawa sawa.
Naam. Ah, maza.
Akupigie.
Eh bwana bro, mida.
Haya, haina noma.
Sawa.
Haya, haina noma.
Je, niongee naye.
Haya.
Basi manoma.
Oh, bwana Madu.
Sawa sawa.
Ngoja na mimi niteremke huku bwana.
Ah, mimi niko nateremka chini huko. Kwa hiyo kama vipi? Sasa tukapishana au tukaongozana.
Haya, haina noma.
Mwaka mmoja tu mamangu, nivumilie mamangu. Nikishamaliza mwaka mmoja nitapewa ajira.
Wewe nikuvumilia vitu gani mpumbavu wewe? Nasema hivi, utaolewa leo? Eh? Nasema utaolewa. Hebu kwenda kwa hivi, wewe una akili kweli wewe mtoto? Mwangalie sura yake. Kwani unanipa tabu hivyo? Nasema hivi, Utaolewa utake usitake. Hivi wewe una akili gani wewe? Elimu gani wewe umeng'ang'ania wewe? Mpumbafu wewe. Ah, yaani watoto wengine hawa. Hivi wewe ni mpumbafu aina gani? Elimu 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 kitu gani? Afu wewe.
Jamani.
He.
Kitu gani tena asubuhi? Mama, mama. Kitu gani tena asubuhi asubuhi? Mbona nasikia makelele makelele kwa ndani, nasikia makelele mara milio milio, kuna nini?
Si huyu mpumbafu huyu?
Eti kuna nini?
Huyu ni mjinga sana huyu.
Kafanya nini tena?
Yaani mimi nishamwambia hivi. Akubali kuolewa, lakini kila siku namwambia hilo swala hataki kuelewa.
Sasa swala la kuolewa mama si ni ridhaa yake, lakini kwa nini unataka kumlazimisha?
Alafu na wewe usinipande kichwani na huyu mpuzi wako.
Sawa mama, lakini
He.
Lakini mama, jamani mimi si nivumilie tu mwaka mmoja tu mamangu jamani.
Wewe ni mpumbafu, wewe ni mpuuzi. Nikuvumilia mwaka mmoja wa nini? Mwaka mmoja wa nini? Hiyo miaka mingine uliyosoma haikutosha eti?
Mama, mimi nilikuwa nataka nionekana kama nitoe tu kama ushauri. Huyu hapa ni mtoto wa kike na pia ni mtu mzima na ana haki pia ya kuchagua mtu ambaye sasa wewe mtu unasema kwamba mtu ambaye amuoe. Huyo mtu anayemuoa anamfahamu? Eti wewe anayekuwa unamfahamu?
Mimi simfahamu hata.
Mama, si ungempe uhuru basi mama, usimbane bane kiivo.
Ah, nimpe uhuru.
Eh, mpe uhuru mama.
Sasa uhuru wangu, sikilizeni kwa makini. Ili kusudi huyu aishi kwa amani hapa kwangu. Mimi.